Kwa mujibu wa dini mbalimbali, inaaminika kuwa mbinguni ni mahali takatifu, mahali pekee ambapo hakuna shida wala huzuni, sehemu pekee inayotajwa kuwa na amani tele isiyo na maumivu wala shida kama za ulimwengu huu ambao binadamu tunaishi. Lakini licha ya yote hayo, waumini wa dini ya Kikristo kupitia kitabu kitakatifu cha Biblia wanafahamu juu ya uwepo wa vita iliyowahi kutokea mbinguni. Ni jambo la kushangaza sana. Vita hii inaaminika kuwa tukio lililosababisha baadhi ya malaika kufukuzwa mbinguni, wakashushwa duniani, na hao ndio wanaofahamika kama fallen angels, yani malaika walioanguka. Katika video ya leo iliyoombwa na mtazamaji wangu Tresa, naomba kukufahamisha kila kitu kilichotokea hadi kukaibuka vita huko mbinguni, sehemu ambayo inaaminika kuwa na amani na furaha tele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Taarifa ya kwanza ya kutokea vita huko mbinguni inaelezwa katika Biblia katika kitabu kitakatifu cha Yohana katika Ufunuo 12:7 hadi 9, ambapo imeandikwa nukuu, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mwisho wa kunukuu. Ndani ya maneno haya machache tunagundua kuwa vita iliyoibuka mbinguni ilikuwa kati ya Shetani na malaika wa Mungu, na pia tunapata kufahamu kuwa Shetani hakushinda na ikasababisha yeye na malaika zake kutupwa kutoka mbinguni hadi duniani. Hakuwa na nafasi tena mbinguni ambako alikuwa akiishi hapo kabla. Kabla ya kuanguka kwake, inaaminika Shetani alikuwa malaika mzuri na mwenye nguvu zaidi ya malaika wote. Anatajwa kuwa kerubi afunikaye na malaika mwenye uwezo mkubwa kuwahi kutokea. Baadhi ya watafsiri wa Biblia wameeleza kuwa alikuwa ni malaika wa sifa, malaika pekee aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kutumbuiza kwa namna ya ajabu na kuifanya mbingu yote kutawala muziki mzuri. Malaika huyu wa sifa hakuwa akiitwa Shetani hapo awali, bali aliitwa Lucifer, kama ilivyoandikwa katika Biblia katika kitabu cha Isaya 14:12. Kutokana na uzuri na uwezo aliokuwa nao, inaaminika kuwa sifa zilimjaa, mwisho akatamani kukaa katika nafasi ya Mungu. Akataka ukuu na yeye aabudiwe kama ilivyo kwa muumba wake. Wachambuzi wa Biblia wanadai kuwa alionywa mara kadhaa japo hakusikia, na hapa ndipo alipoanza kutafuta kundi la malaika mbinguni na kuwashawishi kuwa Mungu wa mbinguni anawaongoza visivyo haki na amekuwa akiwatawala kimabavu, hivyo yeye ataliondoa hilo. Baadhi ya malaika wakakubaliana naye na kuwa upande wake, na hapa ndipo vita ilipoibuka. Haikuwa vita ya kupigana kwa silaha nzito kama ilivyo duniani, bali ilikuwa ni vita ya ukuu juu ya nani aabudiwe na kupewa heshima kati ya Mungu au Lucifer. Biblia katika kitabu cha Isaya mlango wa 14 mstari wa 13 hadi wa 14 inaeleza namna shetani alivyopanga kufanya. Hebu nikusomee kidogo. Nukuu: nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Mwisho wa nukuu. Wafasiri na wachambuzi wa Biblia wanaeleza kuwa Mungu alitoa nafasi kwa malaika kuchagua ni nani wa kumpa sifa kati yake na Lucifer. Wapo waliochagua kumtumikia na kumpa sifa Mungu, na wapo waliochagua kumtumikia Shetani, lakini pia wapo waliobaki njia panda. Na hapa inaelezwa kuwa wale waliochagua kumtumikia Shetani pamoja na wale waliobaki njia panda, wote walishushwa na kutupwa duniani. Kwa mujibu wa Biblia, katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 4 inaelezwa kuwa idadi ya malaika waliotupwa toka mbinguni ni kama ifuatavyo, nukuu, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Mwisho wa nukuu. Baada ya kutupwa duniani, Ibilisi na malaika zake walianza kuudanganya ulimwengu ili wote wakao ulimwenguni wawe chini ya himaya yao. Na hiki ndicho kinachoendelea hadi sasa. Vita ile ya mbinguni inaendelea huku duniani. Ni vita kati ya mema na uovu, vita ya nani mkuu katika Mungu na Shetani. Wachambuzi wa Biblia Huwataja malaika waliotupwa pamoja na shetani kuwa mawakala wa shetani wanaofanya naye kazi mchana na usiku. Hawa wanadaiwa kuwa majini na pepo wabaya wanaowadanganya binadamu kwa namna moja au nyingine, huku wengine wakidaiwa kuleta mabalaa kwa wanadamu kama vile ajali na magonjwa. Wengine wameenda mbali zaidi na kutaja kuwa roho chafu hizi huwaingia watu ambao hawajajifungamanisha na nguvu za Mungu na kuwasababisha kuwaza mabaya siku zote. Roho za vita na mapigano, mauaji na matukio mengine ya umwagaji damu inadaiwa kusababishwa na malaika hawa waovu ambao huwaingia wanadamu kwa namna moja au nyingine. Malaika hawa waliotupwa kutoka mbinguni inadaiwa walinyimwa kuwa na mwili wa damu na nyama ambao Mungu aliutengeneza kwa ajili ya binadamu. Ndiyo maana hawaonekani, lakini wanafanya kazi kama kawaida. Hoja ya shetani na malaika kutupwa toka mbinguni haiaminiki katika imani ya dini ya Kikristo tu, bali hata kwa Waislamu, japokuwa kuna tofauti fulani. Inaaminika kwamba baadhi ya maandiko yanayohusiana na imani ya dini ya Kiislamu yanaeleza kuwa Iblis ambaye ni shetani ndiye aliyefukuzwa kutoka mbinguni, na hii ni kwa sababu ya kupinga matakwa ya Mungu. Inaaminika kuwa wakati Mungu anataka kumuumba mwanadamu na kumfanya kuwa kiumbe bora, shetani alikataa kabisa, akidai kuwa mwanadamu atasababisha maovu na kuleta matatizo katika ulimwengu mzuri ambao Mungu ameuumba. Inadaiwa Mungu akawaamrisha malaika wote walale kifudifudi chini wa mwabudu, lakini Iblisi akakataa. Mungu alipomuuliza kwa nini amekataa, akajibu kuwa yeye ni bora kuliko malaika wengine na mwanadamu ambaye Mungu alimuumba, ambaye ni Adamu. Iblisi alidai kuwa yeye ni bora kwa kuwa ameumbwa kwa moto. Kutokana na hilo, Mungu akamfukuza mbinguni. Tangu hapo, Iblis au Ibilisi anaaminika kuwa kiumbe mwenye kuleta maovu ulimwenguni na kuwashawishi wanadamu kutenda mambo yasiyompendeza Mungu. Japokuwa baadhi ya watafiti wa masuala ya tukio hili wanakataa kuwa shetani hakuwa malaika, kwani kuna baadhi ya maandiko ya Kiislamu yamemtaja kama jini. Licha ya haya yote, asilimia kubwa ya watu katika dini hizi mbili wanaamini kuwa kuna wakati fulani Ibilisi au shetani aliwahi kuishi huko mbinguni na alifukuzwa kutokana na kukosa utii mbele za Mungu. Lakini pia anaaminika kuwa kiumbe mbaya anayeleta shida katika maisha ya mwanadamu. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema. Endapo unaelewa zaidi kuhusu tukio hili, tafadhali usisite kuniandikia kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.